Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari na uchambuzi katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 11 kabisa mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye chaneli yako bora sana ya Muteba TV. Leo tuna habari bado zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengi sana, kwa ujumla kabisa, siasa zinazoendelea pale DRC, lakini pia na vita inayoendelea DRC Congo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli ya Muteba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike na kucomment au ujabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Na kama unapenda kujua kile ambacho kinachoendelea, endelea kufuata tu channel ya Muteba TV. Bandeko na biso nyonso bao bazovanda ba esika ebele bazoloba ke tobanda koloba na Lingala, mais Lingala eza malamu, eza kitoko, mais tokobanda kaka kosangisa, tokobanda kotia Lingala pe na Kiswahili. Po bato mosusu bazolinga Swahili, ba mosusu bazolinga Lingala, mais tokobanda kaka kotia ngo nyonso ekozala bien. Bao nyonso bazolinga kaka kozwa ba information ya Sud Kivu na Nord Kivu, na bitumba oyo ezotambola kuna na Nord Kivu, ba M23 na Bazalendo, bobanda kolandela chaîne na biso ya Muteba TV awa ekozala bien bien, bobanda kolandela yango. Lelo toza na makambo ebele oyo ezali awa, bitumba oyo ezotambola kuna na Nord Kivu na Sud Kivu, ba M23 babandi kokima, ba M23 babandi kolela, ba M23 batiki ba poste mosusu penza polele, bazokende kaka ba esika mosusu kuna na Bukavu, na Nyangezi, na Kamanyola, na Walungu kuna ndenge bayokaki ke Ngoma Nzito akoti. Tunasema nini? M23 habari za leo wanatetemeka, M23 wanahangaika, M23 wanakosa cha kufanya, wameacha front zingine wazi kwa sababu wamesikia wazalendo wameongezeka. Tutakwenda kuongelea habari za drone ambayo imetembea sana kwenye mitandao, picha mbalimbali zimeweza kutembea kwenye mitandao ya kwamba M23 tayari walipiga kabisa wakaua wazalendo wakafanya hivi na madroni. Ndugu msikilizaji, habari hiyo ni uongo. Tumefuatilia vizuri kabisa, tumeona habari ni za uongo. Wamechukua picha za zamani za maiti ambazo FARDC ndo walipigaka M23, wakazisambaza magrupu, wakasema kwamba droni inatembea. Kama tulivyowatangazia kwenye taarifa zetu za jana ya kwamba droni hiyo tunafuatilia tujue kwamba ni droni ya FARDC au ni droni ya awa M23. M23 droni ambayo imetembea sana mitandaoni kwamba ndo walishambulia nayo, ilikuwa ni kupaniki watu. Hakuna droni kama ile ambayo ilishambulia, na hakuna droni na hakuna mashambulizi yaliyofanyika maeneo za front na droni. Niliwaambia kwamba na bado nafuatilia na nimefuatilia, nimeona walitaka kupaniki watu tu, wametumikisha baadhi ya wakongomani. Naam, baadhi ya wakongomani ambao ni wakongomani kabisa wanawatumikisha kupaniki watu. Na ni kweli Luvungi watu walitaka kuanza kusambaratika kwa sababu kufuatana voice iliyokuja na nguvu ya hizo picha zilivyokuja, ikaonekana kwamba basi droni hizo zinaweza zikashambulia, hivyo basi zitamaliza wazalendo. Kumbe ni vitisho na mbinu za siasa za M23. Tunajua vita kubwa ni vita ya mtandao. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, naam, tunapoendelea kabisa tunataka tuwajuze ya kwamba maeneo mengi sana ambapo yalitangazwa kwamba M23 wamekamata, hakuna M23 maeneo hayo. Tutakwenda kuwatajia nayo. Pia tuna taarifa zetu ambazo Janvier kutoka Uvira ameweza kuandaa taarifa hiyo, mtakwenda kuisikiliza. Lakini habari zingine za muhimu ni kwamba maeneo za Katana kumebaki wazi. Ndugu msikilizaji, maeneo za Katana kumebaki wazi. Maeneo kule kote kumebaki wazi. M23 wametetemeka baada ya kusikia wazalendo wameongezeka na wanamogopa sana Ngoma Nzito. Ngoma Nzito watu wengi hawamjui vizuri kwa sababu ni mara ya kwanza kufika Uvira na vikosi vyake, ni mara ya kwanza kufika kwenye Malindi de Front, ameweza kuingia Luvungi. Sasa M23 wanatetemeka, wanasema kama ni hivyo ngoja sisi sasa twende tuongeze nguvu. Kuna gari tumesikia watu wanatutumia ma voice, wanatupigia matelefone, ma video, gari 30, gari 20. Ndugu msikilizaji au ndugu yetu Mkongomani, angalia unapotuma ujumbe wako, ujumbe wako unautuma kwa namna gani?
Ndugu msikilizaji wa channel ya Muteba TV, ujumbe wako na utumaji, unapo record unasema gari 20, gari 30 zinapita hapa, wanaelekea Walungu, wazalendo wajiangalie sana. Inakuwa wewe uko unatembeza habari zingine ambazo zisizofaa. Hebu tufuate kwanza taarifa kutoka kwa Janvier kutoka Uvira, tutakuja kurejea.
Jambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, matumaini yangu wewe ni mzima wa afya. Jina langu ni Janvier Emmanuel Kaluya, mtangazaji wako. Karibu kwenye uchambuzi wa habari zetu hii siku ya Jumapili ya tariki 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Leo tutaangazia kuhusu habari zilizotolewa na waasi wa M23 kwamba wameshika kijiji cha Nzibira. Kijiji cha Nzibira kinapatikana ndani ya tarafa la Shabunda. Ni baada tu ya mapigano ya siku mbili mfululizo, siku ya 4 na siku ya 5. Hii ni uongo. Kupitia video iliyorushwa na msemaji wa Wazalendo Axe Walungu, General Daudi Liberateur ameonyesha kuwa habari hizo ni za uongo tena za uvumi, kwani wazalendo mpaka sasa wanalinda usalama eneo hilo la Nzibira.
Donc nous voulons d'abord démentir l'information des ennemis oyo balingi ba traumatiser peuple na biso ke Nzibira tombe, Nzibira tombe, Nzibira tombe. Eza lokuta. Daudi Libérateur naza na Nzibira, tous les wazalendo avec les FARDC tozali na Nzibira. Que l'ennemi ne vous trompe pas. Nous sommes en Nzibira, nous sommes à Mulamba, nous sommes à Kankinda et nous continuons toujours la lutte pour libérer les quelques territoires qui restent. Et je le rassure le peuple congolais et les autorités congolaises de tenir fort et que le peuple congolais soit mobilisé à un seul homme pour combattre cet ennemi qui a la stratégie de décourager les gens en disant qu'il a déjà le contrôle de Nzibira, le contrôle de Mulamba et le contrôle de Kankinda. Ezali lokuta. Maintenant, nous les Wazalendo de l'axe Shabunda, Général Maesh, Général Daoudi Libérateur, Général Mubangu, Général Kafuma, Général Mabala, Justin, Général Nyambamba Josué, Général Ngandou, nous sommes là et nous tenons debout. Et nous n'avons pas le droit de reculer. Le contraire, nous sommes toujours dans la continuité de libérer nos espaces conquis par l'ennemi.
Baadhi ya M23 inatumia pesa pia mitandao kushawishi watu na kuwadanganya ili waweze kukimbia, lakini Jenerali Daudi Liberateur akiwa msemaji wa axe ya Shabunda alithibitisha kuwa mpaka sasa M23 haijafika Nzibira na haijawahi kukanyaga Nzibira. Katika video hiyo ambayo tunaendelea kuchambua, mtazamaji, na kuomba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kuwa na matumaini kwa wazalendo, kwani wao ni wamejitolea kufa au kupona kwa ajili ya kutetea udongo wa mababu zao. Na pia alieleza kwamba ni lazima kuwa ushirikiano wa wazalendo pamoja na jeshi la taifa. Uchambuzi huu, mtazamaji wa televisheni Muteba TV, utakuwa na kupelekea kila leo ili kwamba kutoa habari za uvumi ambazo zinazotolewa na waasi wa M23. Utajua kwamba Walungu inapatikana katika jimbo la Kivu ya Kusini. Asante mtazamaji wangu wa television Muteba TV. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya. La ziada sina, nikikutakia asubuhi njema, mchana mwema, baraka kwako. Kwaherini, karibu katika vipindi vyetu.
Naam, baada ya kurejea hapa studio, habari hizo zimeandaliwa na Janvier Kabuya kutoka Uvira. Kwenye mtangazaji wetu ambaye yuko mashuhuri sana, ni mtangazaji ambaye yuko makini maeneo hizo za Uvira na anakongoa taarifa nyingi nyingi, na mumeweza kusikia taarifa zake ambazo ametuandalia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaporejea hapa, hiyo ni taarifa ambayo ilivuma sana Jumapili jana. Ilivuma sana sana sana, ilivuma na kuweza kujulikana kwamba wazalendo M23 wamekamata huko Mamikenge, mawapi mawapi, lakini habari hizo zilivuma ni uongo, kwa sababu tumeona majenero wazalendo wa kweli Wameweza kusimamia na kuonesha mahali ambapo walikuwa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora sana ya Muteba TV. Tunaingia habari za Katana siku ya leo tunavyoongea hapa na nyinyi le 11 tarehe 11 tozoloba nini? Bato ebele bazalaki bazoloba ke Mikenge, baisika nyonso oyo ba M23 bazalaki bazotambusa ba audio awa ke ba M23 bakangi Mikenge, ba M23 bakangi baisika nyonso wana, nzoka eza lokuta. Mais baisika nyonso wana bazalendo nde bazokamba wana, bazalendo nde bazali wana na ba territoire nyonso wana, kozali ata M23 ata moko te. Ndeko na biso, ntango tozalaki tozoloba na Swahili, esengeli sikoyo tobalusa ata moke na Lingala po ete bandeko na biso nyonso bakinois, baoyo bazoyeba Swahili te, baoyo bazovanda na Bakinshasa, bapoto wapi, bango nyonso esengeli mpe bayoka biloko nini tozoloba awa na chaîne na biso ya Muteba TV. Soki ezali mbala ya yo ya liboso ou bien ya yambo, yaka s'abonner na chaîne na biso ya Muteba TV po ete obanda koyoka makambo nyonso oyo ezoleka na Congo na biso. Tokoti sikoyo esika mosusu na Katana, ba M23 bakimi na Katana. Ba M23 bakimi na Katana. Bakimi na Katana, batiki Katana polele, bakana bango nyonso wana batiki yango, bake kuna na Nyangezi, bake kuna na Walungu, bake kuna na Bakamanyola kuna, bake kokota kuna pote bayoki ke Ngoma Nzito oyo Maimai Verite abundaka kuna na zone ya Fizi, kuna na Minembwe, akotaki na Uvira ti akoti ti na Luvungi, me ye alobaki boye aye kobeta M23 po ete bazwa kaka Kamanyola. Tozongi na Swahili po ete bamosusu bayoka, baoyo bayebi Lingala te. Tunataka kusema nini? Hawa watu wote ambao wanapatikana maeneo za Katana leo ni hatari. Kitu ambacho kimepitikana kwenye uwanja huo wa Katana ni kwamba M23 walikuwa na makambi zao pale, walikuwa na maofisi zao pale, walikuwa ni wengi sana. Siku ya leo wamekimbia, wametoka huko kote Makatana, Makavumu, wengi wao wanakimbilia samani, wanakimbilia maeneo za Kamanyola, maeneo za Nyangezi, maeneo za Walungu ili waongeze nguvu kule. Tumeona gari zinapita zinashuka, oh, mavoice, angalia M23 wanapanda huko, wanaacha wazi. Sasa kupigana mnaacha huko wazi, mnafikiri wazalendo ni wengi sana. Shida ni nini? Wanaogopa Ngoma Nzito ambaye amedema kabisa maeneo za Uvira. Ngoma Nzito haiko mtu wa mchezo, ni mmoja kati ya wazalendo bora sana ambao wana jina maarufu ni Mai Mai, ambao wanapambana tena na wanajeshi wengi. Ameleta zaidi ya wanajeshi 8,000 no 800 ambao wamekuja nao. Kwa hiyo ni nguvu kubwa sana imeongezeka ngambo hizo, na lengo ni kupasua njia na kusonga mbele ya mapambano, kwa sababu imesikika kwamba wazalendo wengine hawapambani, wazalendo wengine wapo tu kwenye front. Kwa hiyo ndio hivyo, maeneo za Katana zipo wazi. M23 tumbo joto. M23 tumbo liko joto, ndugu msikizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Tumbo zimewaka joto kwa sababu wanazoea ya kwamba wazalendo wana tabia kupiga na kurudi. Sasa nguvu kubwa zimeongezeka. Kumbuka wazalendo ni wengi sana na majenero ni wakubwa, ni wengi, wana wanajeshi wengi. Sasa wanakuja sasa kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo M23 tumbo linawaka moto. Tufuate kwanza habari mfupi kutoka maeneo mbalimbali kama vile maeneo za Luvungi. Kitu gani kimeendelea Luvungi baada ya Ngoma Nzito kuweza kufika Luvungi au wazalendo kuongezeka? Ameweza kuonana na General Yakutumba, ameweza kuonana na viongozi wengine wakina General Maeshe, ameweza kuonana nao maeneo hayo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na lengo ni kupambana, kwa sababu tukikaa tu bila kupambana na adui itakuwa ni hatari kubwa sana na itatuathiri sana, kwa sababu tunapozidi kukaa tu kwamba hatutaingia Kamanyola, hatutaingia hapa, shida ni munition, lakini wazalendo wanaongezeka maeneo hayo. Kwa hiyo lengo ni moja tu, ni kusonga mbele na mapambano. Tuache kufata habari zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok, kama vile magrupu za WhatsApp, kama vile mitandao za adui. Wewe unajua vizuri kwamba hii TV ni adui, unafuatilia itakufundisha nini? Ni kupaniki. Juzi masuala za drone zilivyotembea, Watu wengi wakaanza kupanic, watu kaanza kukimbia Luvungi, watu wakaanza kutetemeka, watu kaanza kusambaratika kwa sababu wanasikia droni inaanza kushambulia. Kumbe M23 hiyo droni ya ambayo walisambaza hiyo hakuna na hawana nayo. Na kuna mashambulizi yaliyofanyika hayo ya droni. Bali nini? Ni kupaniki, walitumikisha wakongomani ambao wapo na pesa, ambao wanapenda pesa. Tunaendelea sasa maeneo za Bukavu, kile ambacho kinachoendelea. Mvua kubwa imeweza kupiga maeneo mengi na mafuriko ni makubwa ambayo yameweza kuendelea hapo. Lakini shughuli mbalimbali, pirika pirika, panda shuka, tukiwa tunashuhudia zinaendelea, lakini hali ni ngumu kwa vijana ambao wanazidi kukamatwa. Mshike mshike wa vijana ambao wanazidi kukamata bado unaendelea kwa upande wa M23. Lakini habari zingine za Goma ambazo tunazo, kinachotushangaza ni kwamba M23 imejiunga na Umoja wa Mataifa wanaoangalia umeme au kura. Wameweza kukota kura ambayo wanajenga vituo vya kura maeneo hizo. Sasa tunajiuliza, Umoja wa Mataifa inajiungaje na M23? Umoja wa Mataifa kupitia umeme, zile umeme wa kimataifa ambao unakuta unatoka Tanzania unaingia Kenya, unaingia Rwanda, alafu pia inaingia Kongo pale. Wanajenga kituo kikubwa kupitia benki ya kimataifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, pesa hizo zinazofanya kazi hizo ni Benki ya Dunia ndiyo inayofanya mradi huo. Sasa wamekwenda kusinyia na M23, Benki ya Dunia. Je, M23 ndo serikali sasa hivi? Kwa sababu hawawezi wakaingiza, kwa sababu tunaona pirika pirika kwenye mitandao ya kijamii, M23 wanawasiliana na serikali, lakini sasa inakuwaje mataifa mengine waje walete uwekezaji wa benki ya kimataifa, Benki ya Dunia ikopeshe M23 pesa ili wajenge hiyo umeme. Na huo umeme wanadai ya kwamba utaonesha maeneo za Bukavu, utaonesha hapo Goma, itaingia sijui Rutshuru, itaingia wapi, na ni pesa ya kimataifa, mikataba ambayo wamekula na M23. Je, watu wengi wanataka kujua Goma ilishakuwa region nyingine ya Rwanda au Goma deja ishajitegemea, Goma na Bukavu, kwamba hivi ishakuwa ingine nchi? Kwa hiyo mienendo inayoendelea maeneo hayo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, inaonyesha kwamba Goma na Bukavu tayari ni region ya Rwanda. Na kama sio region ya Rwanda, tayari imeshajitegemea kwa sababu wanaanza kula mikataba ya kimataifa na manchi zingine zinazoendelea. Ni kitu ambacho kinachoshangaza sana. Watu wengi wanatutumia ujumbe, serikali imefungua sasa hivi, imetengeneza huyu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye ni president ameweza kuteua tayari serikali mpya. Tumeweza kumuona ndugu yetu Eliezer Ntambwe ambaye ni mtangazaji kabisa, huwa anatupa habari moto moto, ameweza kuchaguliwa na yeye kuwa ministre wa masuala ya usafiri au ni waziri wa usafiri kama hatujakosea, bado tunafuatilia. Lakini macho mengi sasa inaanza kumwangalia Eliezer Ntambwe. Watu ambao hawamjui wanamfahamu tu kwa sababu ana channel pia ana TV inatoa habari kama sisi hapa kupitia TV zao. Alikuwa anasema sana nani ba ministre wengine, alikuwa anazungumzia sana wengine, hawa watumiki vizuri, ministre huyu tumtoe hapa. Sasa changamoto hii wameweza kumteua kuwa na yeye waziri, kuwa ministre, vice ministre ambaye anatumika masuala ya usafiri kama hatujakosea. Kitu hiki watu wengi wanasema kwamba kwa sababu ni msemaji mzuri wamweke hapa ili waje wamfunge kama vile Constant Mutamba, kwa sababu Constant Mutamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa hatari, jemedari, wakamuweka tu hapo ili baadaye waje wamfunge apotee milele. Na ndo kenye watu wengi wanasema Ezekiel Ntambwe awe makini sana kwa vile wamemweka nafasi hiyo ya kuwa waziri. Jicho litaanza kumwangalia, kila mtu ataanza kumwangalia kwa sababu yeye ni alikuwa na anasema wenzake sana mawaziri. Kwa hiyo na yeye kwa sasa hivi ataanza kusemwa. Kwa hiyo hayo ndiyo tuliokuandalia katika siku ya leo kupitia channel ya Muteba TV. Usikose kujabone, usikose kusubscribe ndani ya channel ya Muteba TV, usikose kushare kwa watu wengine, ili taarifa zingine zinapokuwa zinazidi kuja uwe unazipata kupitia hapa channel ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba, tukutane tena panapo majaliwa. Kesho tena ni siku panapo majaliwa. Chao.